Kuitenkin tulisi tietää, ennen kuin päättävät anoa kouluun pääsyä, että ottaa suuren askeleen.
Hata hivyo, kabla ya kuamua kuomba kusoma shuleni, ni nzuri kujua kwamba unachukua hatua kubwa sana.
Sillä tehtävässä on kysymyksessä koko elämän kestävä työ.
Mwito huu na kazi hii ya walimu, mchungaji au mwinjilisti inaendelea maisha nzima.
24 tuntia ja 7 päivää.
Naweza kusema masaa 24 na siku 7.
Koko elämän ajan.
Ni kama maisha nzima.
Uskovilla ei ole koskaan työttömyyttä.
Sasa hii sisi waumini tunayo kazi ya kuendelea.
Pastorin tehtävähän tulee suuri vastuu, kansallinen vastuu.
Ni wajibu mkubwa sana kujitoa mbele ya Mungu na watu.
Ja vastaa myös Jumalan edessä,
Na hata kwa Mungu tunawajibika, na mbele za watu, na kwa mbele za nchi nzima.
ihmisten edessä, koko maan edessä. Tätä työtä ei voi tehdä, jos elää elämässään synnissä.
Hii ni kazi huwezi kufanya kama unaishi kwenye dhambi.
This wonderful journey of coming to Tanzania has been successfully because of the good partnership that we have with Bishop Israel Maasa as we are doing godly mission together here in Tanzania.
Safari hii nzuri ya kuja Tanzania imeweza kufanikiwa kwa sababu ya ushirikiano mzuri tulionao na Askofu Israel Maasa kutokana na huduma nzuri ya Mungu tunayofanya pamoja hapa Tanzania.
Together with Bishop Israel Maasa, we have also succeeded to do drilling water project in Maasai land that has become a great blessing in miracle work to the Maasai people of the area.
Pamoja na Askofu Israel Maasa tumeweza kufanikiwa kufanya huduma ya kuchimba maji Maasai Land, ambayo imeweza kuwa ni baraka na muujiza mkubwa kwa watu wa Masai wa eneo lile Simanjiro, Manyara.
Kawahubirini watu waache dhambi. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ziko injili nyingi na mimi sizikatai, lakini sizikubali, sizipi kipaumbele. Mnaenda mnawahubiri watu ya kwamba mkiokoka mtapata mafanikio. Mimi nimekataa. Mafanikio hatuyahusishi na kutubu dhambi. Hapana.
Kukamilishwa kwa ujenzi wa wigo wa tofali sehemu ambayo bado haijajengwa ili kusaidia ulinzi na usalama wa chuo na mali zake. Namba 2, upanuzi wa darasa la kusomea na kujifunzia, maana lililopo ni finyu dogo kwenye mabano, kwani kila mwaka kuna ongezeko la idadi ya wanafunzi. Namba 3, ujenzi wa maktaba maalum ya vitabu ili kuboresha wanafunzi kupata maarifa mbalimbali.